West TV, tazama ilivyo.
Mtazamaji, karibu katika sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Dawati la Lugha, kipindi ambacho wewe ndiwe mshikadau mkubwa kabisa kutokana na muda wako ambao umeutenga basi kuweza kufuatana ama kuweza kufuatilia kipindi hiki. Bila shaka ni mapatano ya aina yake katika kukuza lugha ya Kiswahili. Upande wetu sio kwamba sie tushafika, sio kwamba sie wakubwa kiasi hicho, ila kwa neema zake Mwenyezi Mungu labda tunaufahamu kidogo ya mawili matatu. Na wewe vile vile pale ulipo kuna yale mawili matatu ambayo unayafahamu, na ndio maana basi tunasema tunakushirikisha katika kipindi hiki. Katika sehemu hii wapo muda nitafanikiwa kuufinya nitamanivyo, nitaweza kupokea labda simu mbili tatu kuweza kuzungumza nasi 0716873239, 0716873239. Nitakuwa nafanya hilo labda kabla ya kuweza kuhitimisha sehemu hii. Kwa hivyo inamaanisha nitaweza kuipeleka kasi kweli kweli kuhakikisha kwamba ninaimaliza kwa wakati ili angalau niweze kuzungumza nawe. Tayari wageni wangu wapo, si wageni sana kwa sababu si mara yao ya kwanza kuwa katika kipindi hiki, hasa katikati ambaye basi amekuwa mwenyeji sasa kuweza kufanikisha sehemu hii ya Dawati la Lugha. Najaribu kutafuta nakala yangu, kwa hivyo msishangae sana mbona naam, ndio hiyo basi nimeipata. Katika sehemu hii ilivyo desturi, tunaangazia misamiati na vile vile tafsiri kidogo, maneno mawili matatu kama tu sehemu labda ya chemsha bongo kidogo kuweza kutanguliza kipindi, kisha baada ya hapo pana mada kuu ambayo tutakuwa tunaiangazia. Karibuni sana walimu, nianze na Profesa Shikamoo.
Asante, asante sana. Marahaba.
Hali?
Njema kabisa.
Naam.
Kama kigongo. Naam.
Karibu.
Asante.
Hali naiona shwari bwana. Linaonekana hilo.
Usitarajie kuitikia kazi.
Mwalimu Okumu, hujambo?
Sawa.
Nashukuru, si jambo.
Habari ya Namachanja?
Chipuka, usikose kuungana na watangazaji.
Namachanja kuzuri, tuendelea vyema.
Naam. Aha.
Asante.
Wanafunzi walirejea wakiwa walivyokuwa?
Wanafunzi wamerejea wakiwa sawa. Tunachapa kazi.
Naam. Unajua wakati wa kufungwa kwa shule huwa nasikia walimu ukiwaambia wanafunzi mrudi vile mmeondoka. Kwa hivyo la msirudi nusu nusu ama wawili wawili.
Msirudi nusu nusu au wawili wawili.
Karibuni sana.
Asante.
Naam.
Na tutaanza moja kwa moja. Kuna masuala ya tafsiri. Profesa, pana tafsiri mbili ambayo tutakugusia.
Naam.
Pana green maize na vile vile pana potholes kama sijakosea.
Naam.
Na baada ya hapo vile vile pana sehemu ya msamiati ambayo tutakuwa tunaigusia ilivyo desturi na mwalimu Okumu. Mada yetu leo basi ni lugha ya Sheng. Ni aje buda shukamu hivi na hiyo samo. Ndo yale yale huwa tunayasikia mtaani. Ukipita mtaani vijana wazungumza lugha hiyo kidogo. Na niligundua kwamba hiyo hata sio yenyewe. Naambiwa pana yenyewe ambayo ukijaribu kuelewa huelewi. Tutakuwa nagusia hilo labda kama pana mchango wote katika kukuza lugha ya Kiswahili, kutumia lugha hiyo, na lugha hiyo labda kaibuka vipi, kaibukia wapi, na lugha hiyo vile vile labda ina nafasi yake katika jamii kidogo, tuipe uhalali wake, ama ni lugha ambayo tunafaa tuiharamishe kwa kutumia maneno makubwa kabisa. Mahindi haya mabichi mabichi haya tutaita vipi? Haya mahindi huwa naona wakati mwingi sana mwalimu Okumu, mimi mwenyewe najua chakula changu bora ni pure. Kwa hivyo mara mbili tatu utaniona pale sokoni nikitafuta yale mahindi yale ili nije ama nifike fike kidogo, waandalizi waandae kidogo, siulize waandalizi akina nani. Yale mahindi tuyahitaji katika lugha ya Kiswahili.
Mahindi haya tuyaite matindi.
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 Naam.
Matindi, mahindi ambayo hayajakauka. Matindi, tuyaite matindi.
Matindi ni neno ambalo linaibukia kule kwa maziwa pia. Pana utindi utindi fulani.
Naam, kwa sababu unapotazama mahindi yenyewe kuna yale matindi, kuna yale maziwa, maziwa tunaweza tukaita maziwa ili pengine mtazamaji aweze kuelewa.
Naam. Aha. Aha. Naam.
Unapoangalia ndani uchunguze vema, utaona kwamba kuna dalili ya maziwa.
Naam. Neno hilo kabla utupe mwelekeo, matindi. Tulikubali ama tulikatae? Profesa Msarifu.
Si la kukataliwa, maanake neno limekita mizizi. Ile ni kwamba lugha, ajabu ni kwamba halijulikani, lakini liko kabisa. Ni sanifu, ni sanifu.
Ni neno sanifu. Naam, naam. Kwa hivyo kongole mwalimu Okumu.
Naam, asante, nashukuru.
Lakini tu ndilo unapendekeza ama labda unaweza zungumzia vipi swala lilo hilo?
La matindi
Naam, tutumie neno gani kwa
sipendekezi, maanake ni msamiati ambao uko ni sanifu, ulio katika kamusi sanifu.
Naam. Yaani namaanisha yeye alikuwa na matindi.
Naam,
Ndilo hilo ulikuwa nalo ama aha, ni matindi eh?
ni hilo lenyewe.
Sawa. Potholes?
Ila kuongezea pale ni kwamba anayelipata kwa mara ya kwanza huenda ikawa kama kuna mtindi ambao ni maziwa na hapa ni matindi, kwa hivyo kuna kukanganya kidogo pale.
Naam. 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 Na linatumia vipi? Ukishasema matindi tayari ushamaanisha mahindi mabichi ama unasema matindi mabichi?
Haya ni matindi basi, mahindi mabichi.
Matindi. Naenda kununua matindi.
Yeah, si elekezi.
Naam. Aha. Zaidi ya pale pana swala la potholes pale barabarani kidogo. Mwalimu Okumu, pana neno? Wakati mwingi sisi huwa tunatumia neno gani? Kidogo limenitoka.
Mara nyingi najua kwamba wazungumzaji wa Kiswahili wao hutumia hutohoa, husema kwamba potholes ni nyingi, lakini naona kwamba vitua, neno vitua naamini linaweza kutumika.
Naam. Kutumika. Profesa Msarifu, vitua.
Hapo hapo kati ya maneno ambayo yamefichika yako, lakini wanafikiri hayako.
Naam.
Ndio maana watu wanazidi kubuni maneno mengine, ili hali kuna maneno misamiati istilahi katika kamusi.
Mlikutana kabla ya kipindi leo?
Ni sadifa.
Ni sadifa.
Ni sadifa.
Inamaanisha kwamba Mwalimu Okumu vile vile yupo katika kiwango kizuri cha ukuaji wa lugha ya Kiswahili.
Hutokea namna hiyo wakati mwingine.
Pana neno fake katika lugha ya Kiingereza. Wengi tunatumia gushi. Mwalimu, unahisi vipi kuhusiana na neno hilo kabla profesa tupe maelezo zaidi? Alikuwa ananieleza kuhusu maneno mengine yanayoibuka kutokana na gushi.
Nami pia ningali katika kile kitengo cha kutumia gushi, lakini uzuri ni kwamba pana profesa yupo.
Naam. Yupo. Naam, Profesa Msarifu.
Gushi, nitaanza na ulipoibua swala la kuwa gushi ni kivumishi.
Naam.
Hilo nitaligusia tu hivyo alafu niache hivyo. Ila neno gushi ni kitenzi kwa sehemu moja,
Naam.
na gushi likiwa maana nyingine ambapo unakuta chombo cha kupimia bidhaa hasa nafaka, ule mjazo iwapo ni mfuto natumia ni gushi, yani hakijazidi wala hakijapungua.
Naam.
Sasa hapo unakuta gushi inakuwa na maana tofauti, maana ya pili ambapo ni inakuwa kielezi. Je, mjazo umekaa namna gani? Inakuwa ni kielezi, ila gushi kitenzi. Sasa pale ambapo gushi lenyewe linapotumiwa na wengi kwamba ni nomino, ni kosa, kwa kuwa nomino ni gashi, ghi ha gashi.
Naam.
Na watazamaji, wasikilizaji, unaweza kurejea kamusi sanifu, ama kama kuna nyingine ambayo niamini sana ingawa zinatofautiana kiasi fulani, ukaangalia kwamba msamiati gashi, ghi, yani hi gashi, kama vile gushi, ama katika lugha tunasema lugha, unaona gashi
Naomba utupe mfano katika sentensi kutusaidia tuelewe zaidi. Gashi, sio gushi, gashi.
gashi.
Naam.
Mfano ni vitabu. Wakati huu vitabu ambavyo vinachapishwa hapa Kenya, hasa vile vimeteuliwa, vinavyotahiniwa, utakuta vingine vinagushiwa. Vikisha gushiwa, sasa hivi vitabu tunakuwa ni gashi, vitabu gashi. Wakati mwingine kuna tunaita vyombo, ingawa lakini vyombo vinatatiza watu wengine ambavyo vinakuwa si halali, lakini vimefanya kuigwa, vimeigwa, ni gashi.
Naam. Naam. Kwa hivyo umeninyima sentensi.
Sentence kwa ajili ya muda, na najua naangalia sana muda mna yale yaliyo mbele.
Naam, naam. Aha. Naomba bado naomba uitunge sentensi
Hapa ni msamiati
Hata pia mimi ningefurahia sababu gushi jinsi ambavyo profesa amesema ni kwamba ni kielezi.
hiyo. Atunge sentensi, naam. Aha.
Kwa hivyo ningefaidika mno labda gushi pia neno hilo litumike katika sentensi.
Kwa sababu mada hii nahisi ni mada ambayo tunaweza ipanua sana. Kivyangu nahisi kwamba profesa bado
Naam, naam,
wakati wake.
wakati wake.
naam, naam.
Ukumbuka hapa ni dakika 5.
Aha.
Na ili najua wajua na kupenda sana kujikita pale.
Naam.
Na pia wanaepuka sana kumkanganya mtazamaji.
Neno hilo bado nitaliratibu katika kipindi kijacho na nitakwambia kwa nini pale ulipo baadaye nitakwambia kwa nini lazima tutaliangazia tena Jumamosi ijayo. Mtaala. Wakati mwingi tumeona na uliona nilimpata kidogo mwalimu kama amekwenda kule kwingine kwa mtaala badala ya mtaala. Pana tofauti gani mwalimu Okumu, kwa maoni yako?
Neno mtaala ndilo naamini ya kwamba ni mwafaka pale, lakini hili neno mtaala labda profesa atafafanua zaidi, lakini jinsi ambavyo kuashiria ule silabasi, ule mpangilio wa masomo mtaala.
Hili ulilosema ni mwafaka kwa sheria silabasi hivi. Naam. Naam.
Lakini neno hili mtaala upande fulani naona kwamba linanikanganya.
Profesa, naam.
Isitoshe mwalimu ameshaibua neno jingine tofauti na ile ninaongea.
Naam, mtaala.
Maana anaposema mtaala, mtaala ni jingine.
Ameleta mtaala kwa sababu tupo kwa mtaala na mtaala.
Na mtaala.
Naam, naam.
Mtaala ni mke katika ndoa ya wake wengi.
Naam.
Ndoa ya mitaala. Utakumbuka hapo mwalimu. Sasa mtaala na mtaala. Maneno haya yanakanganya sana mara nyingi. Hata wakati nilipokuwa nimehitajika kule katika taasisi ile mnaita KICD, ndio wengine labda wataelewa haraka.
Naam.
KICD. Naam.
KICD.
Naam, naam.
Yeah. Nikakuta hilo neno mtaala limeandikwa. Nikaona taasisi nzima, lakini nikaona si ajabu, maana najua hao wanafanya makosa pia. Na mtaala na mtaala mara nyingi yameingiliana. Hasa katika hizi kamusi tofauti tofauti.
Naam.
Inakuwa ni inafika mahali ni kwamba inatumika yote mawili.
Mawili.
Ila katika kamusi sanifu, kisanifu, neno lililo mwafaka linalokubalika ni mtaala.
Mtaala.
Alafu pale
Si mtaala.
kisanifu ni mtaala.
Aha. Naam.
Lakini katika kamusi nyingine hata za nyingine nyingine mbali ambazo pia zinafaa kwa kiasi chake, yote mawili yanatumika pamoja kwa mtaala mtaala. Nikisema kamusi nyingine naelewa karibu kamusi 6 7, maana kichwa nyingi sana pia zinakukanganya.
Kumaanisha kwamba lile ambalo linatumika mno na wazungumzaji wa Kiswahili ni mtaala.
Sasa nasema kuwa japo wanapozungumza lakini wanakosea. Nataka unielewe pale mwalimu, kwa sababu nimesema kwamba yanaingiliana.
Nakuelewa profesa.
Japo mtaala anatumika sana pengine, lakini yanaingiliana. Yanaona kwamba inakuwa kama ni yote ni sawa, yanakuwa yote sawa, niseme namna hiyo. Katika ufahamu mwingi, uandishi mwingi, utaalamu mwingi yanaingiliana. Ila kisanifu ni mtaalamu.
Mtaala. Kwa hivyo kwa ufupi kumaliza swala hilo zima na kunradhi.
Nitaongezea kidogo pale kwa ufupi, maana naelewa muda vile unavyoenda.
Naam, naam, naam.
Ni kwamba sasa katika utafiti wangu nilikuta kwamba mbona mtaalamu nilitenga nafasi kwa sababu hapo kulikuwa na maelezo nijua namna hiyo, ndio maana nikasema hivi, mbona likawa mtaala? Kosa ni kwa ufupi, lakini mwanzo kabisa katika maneno haya walipokuwa wanafanya utafiti, mtaalamu aliyekuwako akianza haya mambo alifanya kosa. Alipata, kulikuwa na neno talii ambalo maana neno talii ni kwamba moja ni zuru mahali, maana nyingine ni soma. Sasa kukawa na neno jingine pia taali, ambalo neno taali linamaanisha njoo bila kisha hivi. Sasa aliacha talii akakimbilia taali kwa sababu zake mwenyewe, ndio likawa kuwa ni mtaala. Ila neno sahihi kutoka kule chanzo katika utafiti wa kindani ni mtalaa, kutokana na talii ambayo ni kusoma.
Mtaala. Naam.
Kusoma.
Hapo pia labda kuongeza kidogo ni kwamba kuna pia inatatiza watu wengine wakati wanakuwa katika kuangalia ni taalimu na taaluma ambayo ni elimu. Hilo na gusia kidogo namna hiyo. Ndio unakuta kwamba anafanya utafiti anapata tatizo pale. Nafikiri umenipata.
Naam. Kwa hivyo kwa ufupi ni kwamba neno sahihi si naam, naam.
Kisanifu.
Aha. Naam, bila shaka ni baadhi tu ya maneno ambayo tumeweza kuiangazia, tafsiri maneno mawili na vile vile msamiati. Panapotokea mkanganyiko, basi ndio hivyo tena tunaangazia sehemu hizo ili kuweza kuwa katika ukurasa mmoja nawe pale ulipo mtazamaji, na ndio maana basi yupo Profesa Msarifu bin Bashashi katikati. Umeona ametulia katika suti yake, tai nyeusi. Mambo mazuri, hali shwari. Hao ndo wale washaekeza ni kuvuna. Bila shaka ni baadhi tu ya sehemu ambazo tumezigusia. Mbona umenipuuza bwana hivi?
Nimeshangaa ukaingiza hilo, na wengine huwa hatutaki hayo, hiyo sehemu hatutaki igusiwe.
Mtu akisema umewekeza, furahi profesa. Wewe vipi?
Nitasema wakati mwingine.
Hujaiba. Kuna wale tunawajua wameiba vya serikali.
Nitakwambia wakati mwingine kwa nini. Kuna sababu za kutosha.
Naam. Upande wangu wa mwisho, Mwalimu Okumu kutoka shule ya upili ya Namachanja, tukiwa tunazungumzia naye masuala mbalimbali.
Naam.
Huyu profesa huyu mgumu sana kupatikana huyu, ukitaka kumpata kimatamshi humshiki kabisa, ashikiki. Tuje katika mada ya leo, lugha ya Sheng. Mada hii ni mada ambayo nahisi kwamba huenda labda tukaiangazia kwa zaidi ya Jumamosi mbili kutokana na ukubwa wake, kwa sababu sasa hivi tunapozungumza pana mpaka wanaharakati wa kuweza kutetea lugha hii kwamba ni lugha inafaa ikubaliwe kuwa lugha. Profesa, tusaidie tuelewe Sheng imechipukia wapi, labda na kule kuchipuka kwake, wazungu wanasema ama nyuma ya fikra, yawezekana labda lugha hii ilichipukana kutokana na mapungufu ya lugha ya Kiswahili, lakini tuanzie hapa, lugha hii ilichipukia wapi?
Hata hivyo, itabidi tufanye mapitio ya haraka kwa ajili ya muda vile umesema, na patakapokuwa na haja tuweze kujiandaa kuzamia tena wakati mwingine.
Naam, naam.
Kwa kupitia mapitio, kwa ufupi ni kwamba wakati fulani sehemu za mabanda kulikuwa na shida ya makazi. Sasa ikawa watoto wanataka kuongea mambo yao na wako chumba kimoja na wazazi, ikabidi waanze kubuni lugha yao.
Naam.
Ikaendelea hivyo, ikawako. Ile ikawa ni kwamba sasa ikawa hizi lugha hii lugha ilipoanza kusambaa au huu msimbo ukawa sasa unatofautiana kutoka mtaa hadi mtaa. Hivi ndio lugha ya Sheng ilianza.
Naam. Mwalimu Okumu, sehemu za mabanda zipo tu katika maeneo ya panapozungumza lugha ya Kiswahili.
Naam.
Sehemu hizo zipo katika lugha hata panapozungumza lugha ya Kichina, Kihindi na kadhalika. Unahisi kwamba kwa kiwango fulani vile vile msamiati wa lugha ya Kiswahili kidogo ulikuwa upo chini, na ndio maana ikabidi, kwa sababu katika lugha ya Kiingereza tuna madaraja, lakini bado ni katika lugha ya Kiingereza, kwamba mimi naye tunaweza tukazungumza Kiingereza chetu, lakini mtoto yuko pale pale hashiki lolote, haelewi lolote. Unahisi kwamba mapungufu ya lugha ya Kiswahili kwa ufupi, lakini kwa kiwango fulani inaweza kawa ilichangia hali hii?
Kwa sababu kuna sababu kadhaa za kuchipuka kwa Sheng.
Naam.
Sababu mojawapo ni ule upungufu wa msamiati, misamiati hasa ya Kiswahili, na si upungufu vile kwa sababu unapotazama mambo ambayo lugha hutegemea, kwamba kuna tabaka na mambo mengine, mazingira na kadhalika.
Misamiati hasa.
Kwa hivyo hapa kule kuchipuka kwa lugha hii kukawa kwamba hawa ambao wanaishi katika mabanda mara nyingi huwa hawana wakati hata wa kutazama sheria za lugha, kwamba utaona kwamba wao hutumia lugha yoyote ile au maneno yoyote yale kumaanisha kitu fulani.
Naam.
Sababu ya pili ni kwamba tunaona kwamba lugha pia kwa sababu ule uhaba ama kule kukosa wakati, hilo ni jambo la kwanza, kukosa wakati. Alafu sababu ya pili ni kwamba kuficha maana fulani ya maneno, jinsi ambavyo profesa alivyosema, kwa sababu wazazi ama kila mmoja katika jamii wao wote huishi pamoja. Kwa hivyo lengo likawa kwamba kuficha maana fulani ya maneno fulani, na ndio sababu tukaona kwamba Sheng ni ule mchanganyiko wa Kiingereza, Kiswahili pamoja na lugha nyingine za kijamii.
Naam. Na nilikuwa nakuja hapo hapo kwa kuweza kuangazia sifa za lugha kabla kitu kiitwe lugha.
Naam. Naam. Naam.
Sheng ni lugha. Tukiangazia sifa za lugha, Sheng ni lugha kwa ufupi kabisa.
Kwa ufupi, Sheng ni lugha ijapokuwa haijakubalika, sababu lugha ni lengo lake ni kuwasiliana.
Naam.
Na unapoona kwamba Sheng, wale ambao wanazungumza, wale ambao ni wapenzi wa Sheng, wao huwasiliana. Kwa mfano katika jamii hii, hasa katika maeneo haya, tuna lugha ile ambayo inazungumzwa kwa wingi ni Kibukusu.
Naam.
Na ndio sababu ukaona kwamba kuna maneno ama kuna sentensi kama tutafuela na wao.
Naam.
Wale watazamaji ama wazungumzaji wa lugha hiyo wataelewa kufwela ni kufanya nini, lakini japo kuna wengine ambao hawaelewi chochote, na hapo tutakuona kwamba kuna mawasiliano.
Naam. Profesa, nije kwako, amezungumzia ni lugha ambayo haijakubalika. Uharamu na uhalali wa lugha hii ya Sheng. Mwanzo kama unapinga kwamba si lugha utatuambia, lakini unahisi lugha hii ni lugha ambayo ni haramu kwa sababu watumizi wapo na wapo wengi. Ni haramu, ni lugha ambayo ni halali kwa tathmini yako?
Kwa ajili ya muda uliopo, lugha hii ikuwili sehemu mbili. Katika kiwango cha shule za msingi na shule za upili, lugha hii ni haramu, ingawa tutakuja kuangalia hapo labda baadaye kidogo.
Naam, naam, naam.
Ila katika ngazi za kuzamia mambo ya isimu jamii, utakuta kwamba wanaona kwamba wanapoangalia lugha kiundani, wanaona kwamba ina uhuru. Sasa hapa tunaangalia neno la uhuru na kutokuwa huru.
Naam.
Sasa tunaacha, unakuta kwamba halali ama si halali. Unaona uhuru, kuna uhuru. Ndipo unakuta kwamba inapokuwa ina uhuru, je, katika viwango hivi vya msingi na upili, ule uhuru unafaa ama haufai? Haufai. Kwa kuwa uhuru si uhuru iwapo utakiuka uhuru, haki ya mwingine, inakuwa sio haki ya mtu. Kwa hivyo unakuta hapa inaharibu, inatatiza.
Naam.
Kwa hivyo ni lugha upande wake inakofaa na inaweza kukubalika, ingawa si halali kijumla, si halali.
Naam. Umeibua swala la shule za msingi na shule za upili kwamba pale ni haramu, lakini katika kiwango cha juu kidogo labda vyuo na kwenda mbele ni lugha ambayo ina uhalali wake. Labda ukilifafanua hilo zaidi, mbona uharamu shule za msingi, shule za upili, pana athari hasi ambazo zipo ama inakuwa vipi? Mbona ule uharamu uwepo alafu baadaye uhalali uje?
Ni hasi kabisa, ni hasi kabisa. Ndiposa utakuta kwamba katika kule kuendelea na masomo, katika kiwango kuanzia kiwango cha uzamili kwenda mbele, mtu anapozamia isimu jamii anakuta kwamba kwa ajili ya kusoma kule, kusoma kwa vile lugha inavyokana kwamba labda inatakikana itumike. Ila katika sehemu hizi kwa kuwa sasa viwango vile cha msingi na cha upili tunaangalia masuala halisi, uhalisia wa masomo. Na unakuta kiwango cha juu inakuwa kwamba kuna mambo ya mitazamo, maoni na misimamo ambayo inaweza kuwa iheshimiwe tu na kwamba sio lazima iwe kwamba ni sahihi.
Mheshimiwa, naam.
Na hapa kuna athari kubwa kwa sababu lugha hii imechangia sana shida za masomo katika shule za msingi na shule za upili.
Naam.
Imechangia sana. Na ndiposa nakuta kwamba wakati mwingine nilikuwa na profesa mwingine akiwa analaumu sana katika anapokuwa anasomea ndiye anasomea sana kama anasema kwamba walimu wa shule za upili na msingi wanasingizia nini Sheng kwa kushinda mitihani, kubunda. Lakini alichukulia kwa sababu amefika kiwango kile baada ya kuona kule, lakini kwa hakika hapo haifai, haifai. Ni haramu.
Naam.
Na hapo pia nakumbukia kuwa shule nyingi ambazo katika utendaji katika matokeo yao ya mitihani ya Kiswahili, hasa hizi za upili hizi, unapoangalia kabisa ukifanya utafiti utakuta kwamba shule hizo zina nidhamu ya Kiswahili, ambapo Sheng, mwanafunzi anapoingia katika shule ile, mambo ya Sheng yanakuwa ni ya adhabu. Mwalimu, utakubaliana na mimi?
Nakubaliana nawe Profesa, kwa sababu hapo ndipo tukawa na isimu jamii, jinsi ulivyosema, lugha inakubalika katika mazingira yake tu. Ukienda hotelini kuna lugha yake, usafiri kuna lugha yake, mitaa pia kuna lugha yake, na unakuta kwamba katika mitaa kuna Sheng na inakubalika katika mazingira hayo, lakini katika mazingira ya shule Sheng haipo.
Naam. Mwalimu Okumu, na labda nikulete hapa kwamba mimi ni mtoto nimezaliwa katika maeneo ya mabanda.
Naam. Naam.
Lugha yangu ya mama ama lugha yangu ya kwanza ni Sheng. Ninapoelekea pale shuleni naanza kujifunza hizi lugha nyingine bila shaka.
Naam.
Nitakuwa na changamoto zozote? Kwa ufupi nakuuliza kwamba lugha ya Sheng unahisi kwamba inaua kabisa uwezekano ama ule uwezo wa mtoto labda kuweza kufanya vizuri katika lugha ya Kiswahili, ama inawezekana mtoto bado akawa anaelewa vizuri lugha ya Sheng, bado darasani katika lugha ya Kiswahili anapita anafanya vizuri mtihani na anafuzu. Ama unaweza zungumzia vipi hilo?
Kwa kiwango kikubwa kabisa Sheng huua lugha ama imeua lugha ya Kiswahili.
Sababu haina sheria, haina ngeli, haina ule upatanishi wa kisarufi. Kwa hivyo kwa kiwango kikubwa kabisa Sheng ni tatizo katika lugha ya Kiswahili. Na tunapoendelea kukubali Sheng, mwishowe hatutakuwa na Kiswahili sanifu, tutakuwa na Sheng. Na unapoangalia athari yake, sababu vijana kwa upande fulani unaona kwamba kuna ule mwingiliano mkubwa katika lugha. Na ndio sababu hata siku hizi labda unamuona mzee kama profesa hapa, labda yeye pia anapokutana na vijana pengine anasema sasa, ama vijana wanamsalamia sase, wakiwa wawili anasema saseni, na pengine utakuta profesa mzima pengine anasema afiti. Kwa hivyo wao athari yao ni kubwa mno. Kwa hivyo kuna Kiswahili kinaelekea kufa kwa sababu ya Sheng. Na tunajaribu, naam, najua profesa
Natofautiana nawe kwa hilo, akielekee kufa, hata mimi hilo sitaliunga mkono. Sisi tunafufua hapo, alafu unasema inaelekea kufa. Hamna kufa hapa. Lakini profesa, lugha ya Kiswahili ndio lugha ambayo inazungumzwa sana barani Afrika, lugha ya kwanza ya kiasili ama
Labda nikushawishi.
naam naam
Swali lako kwa mwalimu naona kama mahali fulani lilimchenga.
naam
Ulipouliza kwamba ulipouliza unakumbuka pale.
naam naam,
Sheng katika jamii hizo kwa ufupi huwa si lugha ya kwanza. Mara nyingi Sheng ni lugha ya pili, ya tatu, hata ya nne inakuja.
katika mitaa ya mabanda.
Nasema nikisema lugha ya kwanza, nyinyi wengi mnasema lugha ya mama, yani lugha ya kwanza. Wazazi wanazungumza Sheng. Wazazi wengi wanazungumza Sheng.
Lakini profesa, hawa watoto ambao tumewaona miaka wakianzisha ndio sasa hivi wazazi wengine wao pale pale tunaona kwamba vijana wa siku hizi miaka 28, 30, 35 ndo wale sasa waasisi wa lugha hii ya Sheng na ndio wazazi sasa wale.
Ndio wazazi.
Sasa hapo mnaposema labda linatokea.
Naam.
Ninavijua kwamba kawaida tunapozungumza mambo ya lugha ya kwanza,
Naam.
lugha wanaita lugha ya mama, ingawa mimi huwa na stahabu ama na hitari kupendelea kuwa ni lugha ya kwanza, kwa kuwa sio lazima iwe ya mama.
Naam. Naam, naam. Naam.
Unaweza kuwa mtu ameoa, kwa mfano mimi mke wangu lugha, watoto wangu waongee lugha ya mama yao, lugha ya kwanza. Kwa hivyo mara nyingi ninavyoelewa kufika sasa, umeibua swala kwamba labda kisasa ambacho kinakuja, lakini najua watoto wale wanapozaliwa, wale wazazi wana lugha yao asili, kabila lao la asili, awe ni Mswahili awe ni hata kule unaona sehemu za Uswahilini kuna lugha nyingine za kiasili, alafu Kiswahili inakuja ya pili, na kuna wale ambao Waswahili wenyewe lugha yao ya kwanza Kiswahili.
Naam. Aha, aha. Naam. Naam. Ya pili, naam. Naam.
Kwa hivyo kusema kwamba Sheng iwe lugha ya kwanza, hapo pia napata kidogo na mimi aliingia akilini.
Kidogo, aha, naam. Aha. Aha. Sitakupa huo muda mwalimu Okumu, naona unanikonyeza konyeza. Profesa, nilikuwa nataka kukuuliza swali.
Naam.
Naam.
Lugha ya Kiswahili ni lugha ambayo tunapozungumzia lugha ambayo labda asili yake ni mumu humu barani Afrika, ndio lugha ya kwanza inayozungumzwa sana zaidi ya mataifa elekea 10 na kama sijakosea, Afrika Mashariki nzima, mpaka kule visiwa vya Comoros kule na kadhalika. Lakini tunaona kwamba lugha hii kuna kitu amekizungumza mwalimu Okumu, na labda yeye kakatia chumvi sana kwamba inaelekea kufa, lakini kiukweli ni kwamba inatikiswa kidogo na lugha hii ya Sheng, na ndio maana anavyosema mwalimu ni kwamba Kiswahili kinaonekana kuyumbayumba katika mazingira ambayo pana Sheng, kwamba Sheng ijapo Kiswahili kinaanza kuhisi labda, na tumeona lugha nyingine kama Kiingereza, Kijerumani zimesalia vivyo hivyo. So kwamba hizi lugha nyingine ibuka haziji, lakini zinakuja. Tunaona sasa hivi wale wa Jamaica wana Kiingereza chao, lakini bado ile lugha ya asilia imesimama. Unahisi kwamba misingi ya lugha ya Kiswahili kidogo ni duni kwa kiwango kwamba inaweza ikatikisika tikisika?
Hilo mimi si ninachoelewa ni kwamba kuna Sheng inaathiri, lakini kutikisika vile mwalimu anavyosema hilo jambo ni geni kwangu, labda nitafanya utafiti tena.
Naam, nafurahi hujapinga.
Najua
Umesema utafanya utafiti zaidi. Nafurahi.
lakini kupinga nimepinga, kupinga nimepinga.
Mtazamaji, kumbuka basi tunazungumzia lugha ya Sheng na labda uhusiano wake na lugha hii, lugha tukufu ya Kiswahili, lugha ambayo basi Ndiyo inayozungumzwa zaidi barani Afrika ikija kwa lugha ambazo zimetokea mumo humo. Tukija kwa lugha za kigeni kidogo, pana lugha kama Kifaransa ambayo kidogo inazungumzwa mno. Na nilikuwa nazungumza na jamaa wangu fulani akiniuliza kwamba, ama rafiki yangu fulani akiniuliza, mpaka katika mikutano ya Umoja wa Bara Afrika tunatumia lugha za kigeni badala tutumie lugha kama Kiswahili na kadhalika. Mtazamaji, kumbuka unaweza ukachangia.
Labda niseme kitu hapo hapo.
Naam.
Kiswahili kimeshafanywa kuwa lugha rasmi katika vikao vya Afrika nzima.
Naam.
Sasa labda ni watu wenye mazoea tu kwa kuwa wamezoea sana Kiingereza.
Naam.
Na
Unajua nilikuwa nafuatilia video fulani za Profesa Ali Mazrui akisema kuna wakati alijaribu kuzungumza lugha ya Kiswahili, alitazamwa na macho ni kana kwamba tuachane na hilo. Tumalize labda na kugusia kidogo swala la vituo vya redio, na karibuni najua vinakuja vya televisheni vya lugha ya Sheng, na vile vile naambiwa pana vitabu, naambiwa pana kamusi. Unasemaje kuhusu hilo? Unahisi kwamba ni sehemu mojawapo ya ukuaji wa lugha ya Sheng? Ama kwa ufupi unaweza zungumzia vipi na uhusiano wake na lugha ya Kiswahili?
Kwa ufupi, kuzuka kwa kamusi pamoja na vituo vya redio na hivi karibuni vituo vya televisheni ni kwamba hivi karibuni Sheng, lugha ya Sheng itakuwa halali, na inapokuwa halali itawekwa katika muktadha wake, jinsi inavyofunzwa katika mtaala kwamba kuna isimu jamii, kumaanisha kwamba lugha hizi nyingine zimekubaliwa katika mazingira yake. Kwa hivyo hivi karibuni Kiswahili ama Sheng ni lugha ambayo itakuwa haramu, na inapokuwa itakuwa halali, na inapokuwa halali itawekwa katika mazingira yake, ichukue nafasi yake katika lugha na haitaweza kuathiri Kiswahili.
Profesa, unasemaje kuhusu hilo na labda unazungumziaje ule ukaribu wa kuhalalishwa kwa lugha ya Sheng? Unahisi kwamba safari upande ule vile vile imeiva ama unahisi kwamba labda ni lugha ambayo huenda isifikie kiwango hicho? Lakini labda kabla ya profesa nikukumbushe kwamba mtazamaji, dakika hizi mbili ni zako. Baada ya profesa basi nitakuwa napokea simu zako. Usisite kuweza kuzungumza nasi kama una swali, mchango wowote, maoni, una la kuongeza, una la kuondoa, ama una labda msamiati ambao unataka tuweze kuangazia katika kipindi kijacho. 0716873239, 0716873239. Profesa.
Alivyosema kwamba uhalali, nasubiri nione majaliwa. Ninachojua, ninachofahamu ni kwamba kwa ufupi watumiaji wa Sheng wanataka waelimishwe kwamba wakitumie wakati na mahali panapofaa. Papo hapo walimu wa shule za msingi na za upili, za msingi waangalie mambo ya umufti, wapunguze umufti. Sasa wanapopeleka wanafunzi wao katika shule za upili, watakuwa wanaendelea na Kiswahili, kujenga zaidi mambo ya Kiswahili kiwe na nguvu zaidi.
Naam.
Na walimu wa shule za upili wabibie, wajitahidi, sio kujizatiti. Wataweza kujizatiti alafu wabiebie baadaye, waone kwamba lugha yao inazidi kukuzwa. Najua wana kazi nyingi, lakini manake lugha nyingi inakuwa haijulikani, na ndio inachangia kwamba mtu anaposhindwa na lugha anaanza kutumia lugha nyingine. Unaona, tuchukue mfano wa Kimombo. Kimombo kinapoongewa katika miktadha yake unakuta kwamba mtu hata akitoa maneno mazito namna gani, mtu hataki kujulikana kwamba hajui hilo neno, ananyamazia tu. Lakini Kiswahili kitumiwa anasema makombora, mabonge, mafataki, mabomu. Wanalalamikia kwa kuwa kuna upungufu wa kujua lugha yenyewe. Kwa hivyo ule upungufu kujua lugha inatakikana. Nasema hivi si kwa ubaya, lakini walimu wa shule za upili, lugha inatakikana, maneno ya Kiswahili yanatakikana, wajitahidi sana, wajue kiasi wanachoweza kwa kutumia mbinu fulani za kupunguza kazi yao ambazo tunazijua. Siku nyingine tukutana hasa na Mungu mtaalamu mpya huo, naweza kuwapatia mbinu za kufanya wapate nafasi.
Tumekuwa naona mwelekezi ananiambia upande ule kidogo, labda tutakuwa tunakwenda kule kutokana na muda, lakini labda swali la mwisho kabisa, nimekuwa hapa na mwalimu Fred Wafula na mwalimu Situma, na waligusia swala kwamba hawa wataalamu wanapapurana tu kila siku, kila kuchao ni kupapurana, kuvutana, kila wakati ubishi, Kwa hivyo inakuwa kwamba wale walimu katika viwango vyenu kwa mfano ama viwango chini yako mwalimu Okumu, inakuwa tatizo kidogo.
Naam. Naam.
Tumekuwa tunazungumzia mojawapo ya masuala ambao wanahisi kwamba wao vile vile wakati mwingine wanapata ile changamoto kwamba ni nani kule juu ambayo wataweza kwa sababu wakienda upande huu pana wanaharakati, upande huu mwingine pana pia wanaharakati, upande huu pana wanaharakati. Huyu anasema Msarifu yale mambo yake wachana nayo. Msarifu naye kwa mfano ukienda kwake, mfano tu nasema yale ya yule jamaa wachana nayo. Unahisi kwamba lugha ya Kiswahili kidogo katika muktadha huo, hiyo ni changamoto kubwa?
Ipo hata ninapotumia maneno ambayo profesa ameyatumia akisema ule umufti katika shule za msingi upo, kisha akataja shule za upili akasema kwamba wao nao wajaribu. Sijui profesa alimaanisha, ingawa si kwamba namuuliza swali, lakini pengine baadaye nitataka kujua katika shule za upili ule wao nao wanazingatia usanifu au wao pia wanazingatia ule umufti. Kwa hivyo ule mgongano kwa kiwango fulani unachangia kutokuwa kwa Kiswahili katika kiwango kikubwa kile ambacho kinastahili. Kwa hivyo mimi nitaomba waandishi, wanaharakati labda wawe waje pamoja ili waweze kuikuza lugha ya Kiswahili.
Naam. Naam.
Naam.
Mwalimu wewe mshari sana wewe, unamuuliza profesa swali alafu unasema hutamuuliza swali. Jamaa kupiga kuambia sikupigi. Ndio yale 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 yake. Lolote la mwisho tukimaliza?
Nimekaribisha yake lakini wakati wake unaokuja.
Naam, lolote la ziada?
Ila kwa kutokana na swali lako ni kwamba kuna hiyo wakati mwingine majaliwa kule mbele kutakuwa na muendeleo wa Kiswahili ambao itabidi tuangazie labda vipindi vitatu pengine, msingi, upili hadi uprofesa mambo ya Kiswahili.
Naam. Naam.
Labda tu hapo kwa ufupi kwa ajili ya muda pia. Unaposema kuhusu wanapotatizika, ndio mimi huwa natoa mwelekeo kwamba napoleta jambo, unapokuwa huridhiki, tuende pamoja tuone mwisho ni nini, tutafute ukweli. Maanake tujue kwamba viwango vya mitazamo, maoni na misimamo ni kule juu, ila sehemu hii ya kawaida hii ni uhalisia wa mambo. Nimalize.
Shukran Profesa Msarifu bin Bashashi pamoja na mwalimu Okumu wa shule ya upili ya Namachanja kuweza kufanikisha sehemu hii.
Nashukuru Bwana Sakali.
Mtazamaji, imekuwa bila shaka mada tamu kweli kweli, mazungumzo aina yake, mada ambayo tungeruhusiwa tungeizungumzia kwa saa mbili nzima na hata labda zaidi ya hapo, kwa sababu pana mengi ambayo labda hatujayagusia kutokana na muda mchache. Na watakieni wikendi njema. Shukran kwa muda wenu ambao mmeweza kuutenga kujinyima kwenu katika hali mbalimbali kuweza kuwa hapa kufanikisha kipindi hiki. Bila shaka baraka zake Mwenyezi Mungu ziwaandame.
Asante.
Mtazamaji, takriban dakika 2 mapumzikoni, alafu narejea katika sehemu ya tatu na ya mwisho, bila shaka dawati la lugha hili, ukiwa nami Dalmus Sakali, nitakuwa basi na wenzangu upande ule wa pili kuweza kufanikisha sehemu ya tatu na ya mwisho ya fasihi andishi, takriban dakika 30-35 za sehemu hiyo.
Twashukuru.
Shukran, kwaheri.
Wende shule.